Sawa, tajiri, mambo vipi?
Ah, kama kawaida.
Naona pia umekula uzi wenyewe wa haya Yanga.
Ya, yani hii ni timu yangu naipenda na huu ni uzi wangu.
Ndio, unaweza kunipa sababu kama mbili tatu za kushabikia Yanga?
Ya, naweza nikakupa kwa sababu ni timu ambayo ina mafanikio makubwa, ni timu ambayo hapa Tanzania ndo baba wa timu.
Hebu nirudia
Kwa hiyo ni timu ambayo mimi naipenda muda mrefu, naona naishabikia muda mrefu, naona timu ambayo ina makombe mengi, naona ni timu ambayo ina mashabiki wengi. Kwa hiyo sababu ni nyingi, kwa hiyo kwa ufupi ndio hizo.
Ndio. Bwana, turudi kwa bwana, tuanze kwanza hapo Bongo Bongo nyumbani bwana. Azam ameonekana wangu umeshindwa kumuamba tano. Kwa nini?
Hamna Azamu. Unajua mechi ya juzi ya Yanga na Azamu, Yanga kama Yanga ilicheza mechi nyingi sana mfululizo, unaona. Kwa hiyo sasa wachezaji wengi walichoka,
Sina Azam ni hivyo hivyo.
unaona. Kwa hiyo na Azamu ndiyo, lakini kiufupi Azamu sisi kama Yanga tulikuwa na mambo yetu ambayo tulikuwa tunafikiria. Kwa hiyo tuna mechi kubwa mbele tulikuwa tunaifikiria. Kwa hiyo isingekuwa rahisi wachezaji kujitoa kwa asilimia zote, kwa na mechi kubwa ambayo inakuja mbele yetu. Kwa sababu kubwa ndio hiyo, wachezaji walikuwa na mawazo mengi ya kufikiria Mamelodi kuliko kuwafikiria Azamu.
Kwa mantiki unataka kuniambia kwamba ilikuwa ni danganya toto hivi, yani zuga bwege kwamba zuga zuga hivi Mamelodi waje kwenye mfumo.
Yaani kweli, kwa sababu hata ukiangalia wachezaji hawakuwa asilimia ile ile ambayo wanamjua. Angalia hata Kibabagris alivyocheza, unaona, wengine tukawaficha nje, mwangalie Pacome.
Maana mkaficha wengine nje.
Pacome hakuumia kama watu wanavyojua, ndio maana timu ya taifa kaitwa.
Kwa vile ilikuwa swaga.
Kwa hiyo ni swaga tu, walichanganywa waingia kwenye tuwapige nyingi.
Sawa bana, tunamwona mtani tayari ameshaanza hamasa hamasa za kwenda kumvaa Al Ahly siku ya tarehe 29. Nyinyi mnasemaje kuhusiana na Msauzi, mnamzungumziaje?
Ah, Msauzi sisi kama sisi Yanga, ile ni timu kubwa, unaona, kwa hiyo tutaingia kwa tahadhari zote. Unaona, kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri. Kama unavyojua hii Tanzania yetu, Yanga akiwa katika Benjamin Mkapa hapa hatoki mtu. Kwa hiyo wache waje. Japokuwa watani wetu wanaona kama sisi ile mechi tutapoteza. Lakini mimi nataka kuambia mechi ni dakika 90. Unaona? Mimi mpaka hatua ya mwisho nitaamini kwamba Yanga katoka mpaka mechi ya hapa ya umbani na kule ugenini. Ndipo nitamwamini kwamba timu yangu imepita au imetoka. Lakini mimi na imani na timu yangu kwamba tutafanya vizuri. Unaona, hapa nyumbani tutashinda magoli mengi ya kutosha. Kule kwao sisi tutaenda kuzuia. Yeah.
Ni mbaya kwao kule, unaweza kuhimili kweli kumzuia?
Hamna, Mamelodi mpira kwao hana.
Lakini
Mamelodi mpira wake anacheza sana hapa ugenini.
Ugenini.
Mamelodi kuweza kumzuia kwako wewe, kwa kule unaenda kumfunga.
Kwa mnaweza mkumkubalia draw hapa nyumbani au yeye aliweza
Hapa sisi tunampiga.
Draw kule.
Hapa draw hamna, kwa sababu mechi kama hii ya hatua ya robo finali, mechi ya mtoano, ni mechi kwanza watu wanaangalia magoli. Unaona, ni mechi ambayo wanatakiwa waangalie magoli. Kwa hiyo sisi hapa cha kufanya sasa kwa tutashinda hapa. Kwanza tutampiga hapa magoli ya kutosha. Kule kwao tutaenda kupaki tu basi.
Lakini bwana, jambo ambalo linatatanisha watu wengi bwana, goalkeeper wenu Djigui Diarra mwenyewe ni goalkeeper mzuri sana, lakini inaonekana kama mbwembwe amezidisha sana na wale madogo wataki utani, inaonekana kama anaweza kakichoma kibanda.
Hamna, yani ukizungumzia Diarra unamzungumzia kipa wa kimataifa. Ni kipa ambaye hamna mfano wake. Yaani kwa Tanzania hii unamfananisha Diarra na kipa gani? Ni kipa ambaye wa kimataifa, kipa ambaye namba moja katika timu ya Yanga, ni kipa ambaye anafanya makubwa. Ni kipa ambaye anaweza kutumia miguu, anaweza kutumia mikono, kichwa. Na unaweza kumweka kiungo Diarra anacheza. Sasa kipa kama huyo utamtoa wapi katika Afrika hii? Unaona, kwa hiyo ni kipa mzuri, kipa ambaye ana shida. Ukikaa pale
Kwa zile mbwembwe zake hazikupi pressure golini pale.
Hazinipi pressure, yani Diarra hana mbwembwe aina yoyote. Wewe ukaniambia mtangazaji kafanya mbwembwe gani ambao unaogopa?
Nakumbuka kuna ile goli leo tundikwa, nadhani kwa ni kosa alitundikwa, alikuwa ametoka golini ikachotwa cross ikadumkia yenyewe.
Ah, hiyo inategemeana, yani hiyo hata kipa yoyote, hata ukimweka kipa wa Ulaya huko kinaonana wapi, mistake kama hizo zipo. Yaani kipa anaweza akafungwa, lakini sio kwa sababu ni kipa mbovu.
Vipi forward ulizonazo hapa?
Forward, mimi timu yangu haitumii sana forward. Mimi timu yangu za kitimu. Yaani yote anafunga, hata Diarra mwenyewe anaanza kufunga.
Wewe, sio kweli?
Amini nakwambia.
Mamelodi wafunga na Diarra?
Yaani Mamelodi huyo unamsikia wewe.
Au unamaanisha penalty?
Ah, yani nachomaanisha kwamba timu yangu mimi ni timu. Yaani ni timu ambayo inacheza kitimu zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akafunga. Anaweza akafunga Yao Kouassi, anaweza akafunga Diarra, anaweza akafunga Aucho, anaweza akafunga Pacome, yani yoyote yule, au nani Clement Mzize, yani yoyote yule. Ili mradi tu kwamba Akipata nafasi anafunga. Kwa hiyo ndio hivyo, sio lazima afunge forward. Hata kuangalia magoli ambayo mengi tunafunga sio masteka na wanafunga, ni timu nzima.
Na kama endapo ungepata nafasi ya kuzungumza na Gamondi live, pengine hapo ungemshauri nini cha kwenda kuwakabili I mean Mamelodi?
Mamelodi. Mimi ningemshauri kwamba kwenye mechi kama hii ngumu, kitu cha kwanza kabisa, yaani wachezaji ambao yeye ambaye atawapanga siku hiyo ni wale ambao watakuwa amewafanyisha mazoezi na amewapa mazingatio ya kutosha kwamba hiyo mechi kama mechi ni ngumu, unaona. Kwa hiyo wachezaji wabidi wawe makini, nafasi inayopatikana basi ipatikane liwe goli. Kwa hiyo ningemwambia kitu kama hiko kwamba mchezaji yeyote anapopata nafasi basi acheze kwa kujitolea na mwake jasho ndani ya dakika 90 na aweze kupatikana na matokeo, sisi tuweze kufurahi mashabiki wa Yanga.
Na pengine ukimchukua Okrah pamoja na Mzize kwenye mechi hii ya Mamelodi, unaona inawafaa kucheza?
Mechi inaweza nikasema inawafaa au haiwafai. Kwa sababu gani? Mechi kama hizi ni mechi za kujitolea. Kwa hiyo mchezaji ambaye unaweza ukamwamini wewe, hiyo siku asikupe matokeo hayo, kwa sababu ni mechi, sio mechi ambayo ile ambayo unafikiria wewe. Hii ni mechi ya kujitolea ndani ya dakika 90.
Wewe Mzize ukimuona unamuonaje? Anaweza akajitolea?
Anaweza kujitolea kwa sababu ni kijana bado mdogo, kijana ambaye ana uchu wa mafanikio. Kwa hiyo ukimpa nafasi anaweza akapambana na akaonesha uwezo wake ndani ya dakika 90. Kwa hiyo mimi naamini kabisa masteka wetu wanaweza kufunga na Yanga yetu tunaweza tukafika nusu fainali.
Mbele ya nusu fainali hivi na au mpaka fainali yenyewe.
Mpaka fainali kama kombe la shirikisho. Watu wengi walisema hapa, oh, Yanga hatutatoboa, Yanga hatutafika popote. Lakini dakika mwisho
Na nyinyi mko mna support, mnasema kwamba lengo lenu lilikuwa ni makundi.
Siku zote lazima una malengo. Yaani hata wewe sasa hapo unavyonioji mimi una malengo. Unaona uwe mtangazaji mkubwa. Kwa hiyo dakika mwisho ndio hivyo. Kwa kila mtu ana malengo. Hata mimi hapa ana malengo. Unaona, kwa hiyo kitu kama hiko. Kwa hiyo hata sisi malengo yetu tulikuwa tufike makundi ya klabu bingwa. Unaona, lakini mpaka dakika unapoongea tupo robo finali. Kwa hiyo malengo yanazidi kuvaa na kuzaa mafanikio ambayo hatukuyatarajia, lakini anakuja. Kwa hiyo hata mama yote mkutano.